Wa habari kupitia haya madudu wanayofanya uongozi wa Tafa, mchezaji wa timu pinzani ni kiongozi wa Tafa. Mnanisikiliza? Baada alikuwa ni dokta, ni daktari wa mashindano haya Kembaki. Unaomba hii taarifa muifikishe kwa wale viongozi wengine wanaotaka kusapoti timu, ni bora warudishe wapeleke wilaya zingine kuliko kuleta timu, kuleta ligi iwe masilahi kwa viongozi wa Tafa. Angalia hujuma, yani kosa letu sisi Sabasaba ni kuwahi kupata goli. Tulivyopata goli tu ameanza madudu madudu. Ujinga, yani hao ni hawafai.
The way hatukubali na yani hatuko tayari kushiriki mashindano haya kutokana na utaratibu uliotokea. Sawa. Cha kwanza, Moze nadhani mnamfahamu, tusizungumzie sana kuhusu Moze, mwenzangu ashazungumza. Kikweli hatuko tayari kushiriki mashindano haya kwa kuendeleza kutokana na hujuma kama hizi. Cha kwanza tuliambiwa saa 9 kamili tunakuja, mpira unaanza.
Sasa nikabidhi mke wako kana atakuwa na mkosi kwake.
By the way, saa 9 kamili tumefika hapa, mpira unakuja kuanza saa 9:30 hata dakika 20. Je, wakati huo tumechelewa kwenye kikao cha maamuzi. By the way, tunapiga pre-match meeting, tunapigwa faini. Sijui unaelewa, tumekubali faini tutailipa. Je, tumeambiwa saa 9 kamili mpira unaanza, tumefika hapa saa 8:30. Je, mpira unaanza? Tunakuja kujikuta mpira hauanzi. Sasa kama nyinyi, hii ni ligi tunaendesha ringi ya mbunge isiyokuwa na mbambamba. Tumeamini kuwa tunapeleka timu kwenye mashindano, inakuja kutokea vice versa. Wanaojua wao TFF haiko sahihi, TFF haiko sahihi. Tunamzungumzia Wezereo, tunamzungumzia Skorati, tunamzungumzia nani? Mheshimiwa, tunawaombeni kwa wote, kama mko tayari, tunaomba tuungane kwa hili jambo tukafate ukweli.